Mtazamaji wa Madora TV, kama tulivyokuambia, bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali, lakini hapa pia tumekutana na mama yetu kutoka kwenye tasnia ya filamu na maigizo, anaitwa Hidaya Njaidi, lakini wengi tunamfahamu kwa jina la Tusa. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole.
Asante, pole yetu wote.
Mama, wewe ni mtu ambaye tumeanza kukufahamu kitambo sana, tumeanzia kwenye maigizo, lakini naamini pia hata mzee wetu ni mtu ambaye amepitia kwenye maigizo. Labda kwenye heka heka hizi za kujitafuta, ulishawahi kufanya naye kikundi kimoja?
Nimewahi kufanya naye kazi kama kazi tu. Sisi wasanii wanawake tulikuwa tuna kikundi chetu ama umoja wetu unaitwa Malezi Daima. Tuliandaa movie yetu inaitwa Chaka la Chuki. Ilikuwa ni wanawake watupu, lakini tulishirikisha wanaume wachache akiwemo Mzee Korongo ambaye ni marehemu kwa sasa. Na pia hivi karibuni tu nilifanya demo ambayo ni ya kazi ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Mimi nilikuwa ndo mke wake. Tukafanya hiyo demo, ndio hivyo, iko kwenye process bado, lakini ndio wakaanza kuumwa na hatimaye Mwenyezi Mungu amemuita.
Tusa, tukianzia hapo, labda ni mtu ambaye umeshafanya naye kazi kama ulivyotuelezea hapo awali, ni mtu wa aina gani akiwa location?
Mzee Korongo, yani hilo halina ubishi, alikuwa ni mchangamfu kuliko ni wazee wote, naweza nikasema hivyo. Uchangamfu wake ulikuwa unakufanya mtu fanye kazi vizuri kwa amani, kwa upendo. Alikuwa anaweza kucope na kila mtu, watoto kwa wakubwa. Ukikaa na Mzee Korongo huchoki. Zipo kazi zingine ambazo nimewahi kufanya naye, lakini sasa hivi siwezi kuzikumbuka zote. Hata kuna kazi moja ilikuwa Kibaha, nilienda nikafanya naye. Sikujikuta mgeni pale Kibaha kwa sababu tu ya Mzee Korongo alikuwepo. Na kuna umoja ambao nimeuanzisha, umoja wa Wazaramo. Mheshimiwa Meya wa Jiji alitoa wazo, kwa nini na sisi Wazaramo tusiwe na umoja wetu? Mimi nikabeba jukumu nikaanzisha umoja huo na wakina Natasha, kina Doll Sykes, kina Mr. Blue, kina Dr. Kumbuka, Inspector Haron na wengine wengi tu. Tukajiweka katika hilo grupu, yuko jamaa anaitwa Masafa. Tukawa tunaanza process na kina Mwogo Mchungu. Sasa sisi wengine ni Wazaramo wanaita wa mchongo, yani hatujui kilugha. Yeye ndo alikuwa mwalimu wetu. Tukiongea kitu tunamuuliza hapo tuongee vipi? Yeye na Mwogo Mchungu wanatusaidia. Na tulikuwa tuna mipango mingi sana mikubwa. Lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi.
Katika kila maisha ya mtu huwa anajifunza kitu kutoka kwake. Ni mtu ambaye ulikuwa uko naye kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini na wewe mpaka ameondoka sasa hivi alikuwa yuko ndani ya tasnia, wewe bado upo kwa sababu bado uhai. Ni kitu gani kikubwa hasa umejifunza kwenye maisha ya sanaa hasa kwa upande wake?
Nimejifunza kubadilika unapopewa sini. Mzee Korongo ni mtu mzima hata ukimwangalia, lakini alipewa sini ya kucheza kama gangster. Alicheza vizuri na aliweza. Kwa hiyo nimejifunza kubadilika unapopewa character lazima ucheze kama ilivyo. Usijali umri wako, jali kile kilichoandikwa, jali jinsi unavyoongozwa na director.
Tupo leo msibani tunamlilia, na kitu gani ambacho kikitukutanisha kama hivi hasa kwenye misiba ya wasanii wenzetu, kitu gani ambacho kinakujia akilini moja kwa moja kwa upande wako wewe binafsi?
Kujaliana na kukimbiliana na kujichanganya. Mzee Korongo alikuwa mtu wa kujichanganya na watu wote, na ndio maana leo wote tuko hapa rika tofauti tofauti, level tofauti tofauti. Tupo hapa kwa sababu tu yeye alikuwa mzee wa kujichanganya sana.
Mama yangu, kuna watu wana tabia ya kutafuta kiki kwenye misiba kama hii, hasa wasanii. Unapoona kitu kama hiki wewe anafanya msanii mwenzako, unakichukuliaje na una nini hasa cha kuzungumza?
Labda baada ya msiba ndo naweza nikagundua, lakini kama hapa tulipo mtu anaweza kafanya kitu kwa kweli nisigundue kutokana na jinsi nilivyokuwa na Mzee Korongo. Na kama kuna mtu anayekuja msibani anafanya kiki, asifanye kwenye misiba ya wasanii, afanye kwenye msiba wa kwake mwenyewe wa damu kabisa. Kiki ndio itakuwa nzuri zaidi.
Sawa, shukrani sana na tuendelee kuomboleza.
Asante, nashukuru.
Sawa bwana, anaitwa Mama Hidaya Njaidi, Mama Patrick pia au jina lake lingine unamfahamu kwa jina la Tusa. Amezungumza ni namna gani ambavyo alikuwa akimfahamu marehemu Hamis Korongo, ameweza kumwelezea, lakini wanasema walikuwa na umoja wao bwana wa Wazaramo, na tunafahamu kwamba marehemu pia alikuwa ni Mzaramo. Kwa hiyo Tuseme tu kwamba kabla hawajafikia malengo, basi ndio hivyo Mwenyezi Mungu akawa amemtaka mja wake. Tunasema sisi ni wa Mola na kwake tutarejea. Kila kitu ambacho kinatokea hapa kinakuwa sawa. Mimi naitwa Saidi Manyema, endelea kusubscribe Madora TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.